Unaangalia Juu Media.
Tunakwenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa bahati mbaya sana tumetengeneza mazoea ya watu kupandisha bei katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani bila ya sababu ya msingi. Kwa sababu tu Ramadhani imekuja, bei zinapanda. Nimekuja kuwasihi ndugu zangu, tusifanye hivyo. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi wa kupunguza bei, si kuongeza. Lakini kwa bahati mbaya sana kinyume chake ndio huwa kinatokea kila mara. Kwa hivyo nimewaambia ndugu zangu kule Jumbi, kuna muhogo, kuna ndizi, kuna matunda, hayo hayana ushuru. Kwa hiyo mtu hasisingizie kwamba ushuru mkubwa. Leo bei zinazouzwa leo, hakuna sababu kwa nini baada ya wiki mbili zipande. Hakuna sababu. Kwa hivyo nimewaomba na wameniitikia kwamba safari hii hawatopandisha bei za bidhaa bila sababu, kwa sababu tu Ramadhani imefika, basi kwenye mazoea yetu kila mtu anaweka bei zake juu. Sasa nimekuja kwenye samaki. Kwenye samaki halikadhalika, kama kuna changamoto tuambizane, na leo hapa nimezipokea hizi chache, tutazifanyia kazi na hii ni ahadi yangu. Kwa mfano, wachuuzi wanasema usimamizi hapa sio mzuri, usafi hauridhishi. Sasa kwa kweli nimefarijika kwamba wizara sasa imeunda kamati, na ndani ya kamati hii wadau wote mmo, wachuuzi mmo, wavuvi mmo, wengine wote waliokuwepo hapa mmo ndani ya kamati. Lengo na madhumuni ya kamati hiyo ni kuliendesha hili soko vizuri zaidi kuliko lilivyokuwa linaendeshwa. Ni mategemeo yangu kwamba hizo changamoto tutaondokana nazo ili soko letu liendelee kudumu, liwe safi, liwe zuri, wafanyabiashara wawe na mazingira mazuri ya kufanya biashara. Tuliahidi tutatengeneza mazingira mazuri kwa wafanyabiashara. Mazingira mazuri ndio haya, lakini yanataka kutunzwa. Usipotunza kitu kitaharibika. Sasa leo nimeambiwa hapa mtambo wa barafu umeharibika, usafi hauridhishi, lakini kamati ipo sasa, wadau wote mpo ndani ya kamati. Ni mategemeo yangu katika muda mfupi mtarekebisha kasoro zote ambazo zilikuwepo hapa na biashara ifanyike vizuri. Na kuombeni, hili ni ombi rasmi kutoka kwangu kwenu nyote wafanyabiashara, kuanzia wavuvi mpaka wachuuzi mpaka wanaofanya minada mpaka wafanyabiashara ndogo ndogo, nyote jamani, nisaidieni, tusaidieni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya wiki mbili tu zijazo, tusipandishe bei bila sababu. Tuwaonee huruma wanyonge katika nchi hii. Wanyonge ndio wanaopata tabu. Ukiongeza 200 tu wewe, kuna mtu huku inamsumbua. Na kuombeni, leo tumekwenda kwenye mnada pale wa samaki, samaki bei nzuri kabisa. Mimi mwenyewe nimenunua pale, nimefurahi. Sasa kesho kutwa mwezi wa Ramadhani, msitumie mwezi wa Ramadhani kuwa ndo sababu ya kuongeza hizo bei. Kukiwa na changamoto tunazijua, kuna wakati samaki hakuna, watapanda bei tunajua, lakini sababu isiwe mwezi wa Ramadhani ndio kupandisha bei. Kwa hiyo hili ninakuombeni mlipokee na mlifanyie kazi ili tuweze kuwasaidia watu katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.